Wengine wawili wameingia. Tunaye Dr. Sovu kwa nafasi yake, njoo wasalimie Waislamu. Dr. Sovu, karibu wasalimie Waislamu. Msomaji wa athari ya kwanza Ustadh Idi Kitara, jiandae. Karibu Dr. Sovu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mswalie Mtume, mswalie Mtume tena, mswalie Mtume kwa mara ya mwisho. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mashaallah, nashukuru viongozi na hakika itifaki yote imezingatiwa kutokana na uchachefu kama sio uchochole wa muda. Nami nashukuru sana na nitoe kongole kwa kadhi wetu kwa shughuli hii adhimu ambayo imefana sana. Shughuli hii nilikuwa namtumia kiungo, nyie kwa Kiingereza mnaita link, baada ya mtangazaji kusema kwamba shughuli hii iko live. Maana alitumia neno la Kiingereza live, kwa Kiswahili tunasema mubashara. Kama Kiarabu kinakuudhi sema papo kwa papo, au si? Wakati nimtumia kile kiungo, na yeye yuko mbali kidogo, yuko nje ya nchi, anasema amekumbuka mbali sana. Kwa hiyo tumia fursa hii kupongeza kadhi pamoja na timu yako ya taasisi ya Tahdhib au Tahdhibu Institute kwa jambo hili adhimu ambalo linaendeleza na kueneza na kuenzi mila desturi zetu za mji huu wa Ujiji, Ujiji Kigoma kwa ujumla yake. Mji huu tunafahamu kwamba una historia kubwa sana na ni mji wa tangu miaka 1800 na ukiwa mji, naomba nieleweke vizuri, ukiwa mji, wazungu wanasema Old Swahili Urban, ukiwa mji wa Kiswahili wa enzi na enzi. Miongoni mwa mambo ambayo yanautambulisha kama mji wa zamani ni mojawapo linalofanyika sasa hapa. Kwa Mwenyezi Mungu akulipeni sana mashehe kwa kuliendeleza hili. Endelee kumtukuza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Ramadhani na mashehe wengine waliotangulia kusema, Mheshimiwa mbunge wamesema hapa. Sheikh Ramadhani katukumbusha namna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotengeneza umma pamoja na migogoro na hali yote iliyokuwepo kwa wakati huo, lakini Mtume akaja akatengeneza watu wakawa pamoja. Hili ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo kwa kifua mbele na kwa kinywa kipana tutaendelea kumsalia Mtume Muhammad kama walivyofanya wazee wetu, wanavyoendeleza wazee wetu, na mpaka kwa lugha ya zamani mpaka liamba, mpaka tutakapoondoka katika dunia hii. Mtume Muhammad tutaendelea kufanya nini? Kumtukuza. Wanaonuna na wanune, wanaochukia na wachukie. Kwa Mtume tutaendelea kufanya nini? Kumswalia. Naomba nisiwe msemaji sana, nilikuwa fursa ya kutoa salamu, lakini kama ambavyo tunafahamu hapa lugha ambayo imekuwa ikitumika ni Kiswahili. Naomba nifungie hapa. Lugha imekuwa ikitumika Kiswahili, na katika yale mambo ya kimiji tumesema mji wetu ni pamoja na lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Sisi Waswahili wazuri, kwa hiyo kazi yetu ni kukumbushana tu. Mheshimiwa Kabiro naona ananitazama. Kwa nilisikia watu wakisema, simsemi mtu, lakini nilimsikia tu mtu akisema mimi binafsi, nikashtuka kidogo. Mimi ni nani na binafsi ni nani? Nikapata tabu kidogo, mimi binafsi. Sasa sisi kwa Waswahili, kwa nikasema kwa hadhara hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitumie fursa hii pia kuwakumbusha kuendelea kuzungumza lugha fasaha, lugha yetu adhimu na arushi ya Kiswahili.
Unapoamua kutumia mimi binafsi, chague mojawapo tu, useme binafsi naunga mkono juhudi za kuendelea kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usiseme mimi na ukamtaja na binafsi, maana utakuwa ni wewe umejirudia. Sasa umejirudia kwa sababu gani? Naomba niishie hapa, tuendelee kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shukrani sana kwa fursa hii adhimu. Asante.
Sallallahu ala Muhammad. Huyu bwana amebezi sana kwenye Kiswahili kwa sababu ni mtaalamu wa Kiswahili na ana PhD ya Kiswahili. Wanaofuatilia sana vipindi vya Kiswahili mtamuona kwenye TBC na chaneli zingine. Huyu bwana anaitwa Ahmad Sovu. Naam, nimkaribishe diwani wa Machinjioni, lakini pia ni mwenyekiti wa mipango miji Kitongoni, Kitongoni. Ni mwenyekiti pia wa mipango miji, ndugu yangu Himidi Omari Himidi Mkunda, tafadhali sana. Huyu ni mtoto wa shekhe huyu, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibana maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kiongozi wa umma huu nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema MC, nimesimama kusalimia na si mwongeaji. Kwa hiyo ningependa nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Kadhi Sheikh Idris bin Sheikh Abdul Muhsin.